Machweo, jua linapochomoza hadi macheo linapotua. Wafugaji wa Oloyangalani, kaunti ya Kajiado, hawapati lepe la usingizi. Chui wamekuwa kero hapa. Umekuwa ni ushindani wa nani atampata mwingine wa kwanza, binadamu kuwakamata chui au chui kuwakamata mifugo wa binadamu. Ndiposa tukafunga safari hadi eneo hili la Oloyangalani, kaunti ya Kajiado, eneo ambalo kulingana na takwimu za shirika la wanyamapori nchini, mbuzi wapatao 1298, ng'ombe 79 na ndama 52 wameuawa na wanyamapori katika miaka 5 iliyopita. Abraham Nteleki, jamaa ambaye wiki 3 zilizopita alijipata katika hali hii. Chui walivamia zizi lake na kuwaua kondoo 14. Leo tunajiunga naye jioni anapowarejesha wanyama wake kutoka malishoni, huku tukiwa na azimio la kukesha naye usiku kucha kuangazia mikakati aliyoweka kuwalinda mifugo wake. Kwa furaha tunajiunga na familia hii kwa chajio, kitoweo kitamu cha kiasili kwa Wamasai, sembe na maziwa yaliyo na chachu. Baada ya shibe, wakati wa kibarua kikuu watimia, Nteleki anajihami tayari kulinda riziki yake. Nteleki anatueleza kuwa kando na usalama anaotoa pamoja na kakake usiku kucha, wakati wa mvua nyingi, sanamu hii pamoja na taa ndiyo hutoa ulinzi kwa mifugo wake. Vipi lakini? Nteleki ananieleza kuwa chui wana hisia ya harufu ya hali ya juu sana. Hivyo basi sanamu hii kando na kuwa mfano wa binadamu inatiwa marashi ambayo iwapo chui atapata harufu hii atacheza mbali sana, na mwanga huu humwogofya sana. Saa moja baada ya nyingine tuko macho tukivumilia kibaridi kinachokeketa hadi kwenye mifupa.
Inakaribia saa 9 za asubuhi na licha ya baridi kali ambayo mimi mwenyewe sijaweza kuistahimili hata kwa usiku mmoja, Abraham anaeleza kuwa hali ni kama hii kila usiku. Lakini msukumo wake ni upi?
Niko na uchungu sana juu ya hawa wanyama wa pori. Kila usiku wanaingia na wanaua. Ndio inabidi nilala hapa ndio nione kama hiyo shida itapungua.
Unaona macho? Kutokana na macho yenye uzoefu na mapevu sana ya Nteleki, ananigutusha. Amemwona chui hapa. Nteleki ananieleza kuwa chui wana akili sana na wana njia mwafaka ya kujificha waonapo adui, kwani macho yao yanayong'aa gizani ambayo mwanzo aliyaona Nteleki, chui huyo mara moja anageuza na sasa aweza kutuona nasi hatuwezi kumwona sababu ya kiza. Lakini ole wake, maana leo tuko ngangari, hatapata kitoweo. Majogoo twafunga safari kuelekea kwa boma la Bwana Simon Ole Matura ambaye naelezwa kuwa alipoteza ndama wake majuma 3 yaliyopita, usiku ule ule alipopoteza kondoo wake Nteleki. Ni picha inayoashiria wasiwasi, kwani chui hawa wanawalenga sana ndama na kondoo.
Kwanza kama hii ng'ombe hana ndama yake inasumbuliwa na maziwa. Kwa hivyo siku hizi hata hatulali usiku, kama wakati kama inanyesha, inakula kila wakati.
Na ombi lao kwa shirika la wanyama pori nchini.
Kama waliweka mpaka kusema wanyama ni ya serikali, sisi sio ya serikali, wanaweza beba.
Kulingana na sheria ambayo ilipitishwa, kutakuwa na fidia ambayo wananchi watakuwa wakilipwa.
Nazungumza naye mtaalam katika masala ya mazingira Daktari Isaac Kalua kuhusu vyanzo vikuu vya mgongano kati ya binadamu na wanyamapori.
Mabadiliko ya hali ya hewa yameleta msongamano na mzozano baina ya binadamu na wanyama.
Yote tisa la kumi ni je, mvamizi ni nani?
Mnyama akisukuma hadi kwa ukuta, wadhani ataenda wapi? Haya yote ni maumbile ya binadamu, si ya Mwenyezi Mungu.
Wanyama wanavamia upande ule kwa sababu ya ukosefu ama mambo ya mazingira ambayo yamezoroteka katika maeneo yao. Nao binadamu nao wamevamia na kuishi maeneo ya wanyama.
Ungana nami hapo kesho tuzidi kutathmini swala hili, ni nani mvamizi, tukiangazia mbuga la wanyama la Nairobi ambalo ni la kipekee. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.